Kwanza tunaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ambaye ametupa uzima na pumzi ya bure, hatutoe ushuru wala posho kwake, kwani hakuna mwana wa Adamu anaweza kujitengenezea pumzi. Yamkini tubadilike kuanzia leo. Wewe uliyeacha kumwabudu Mungu kwa imani yako, anza sasa, kwani hujui saa wala dakika utakayotoweka ulimwenguni. Sasa nikukaribishe katika simulizi yetu ya Mimi na Wewe, sehemu ya 14. Mimi msimuliaji wako niite Mr. Come. Na katika sehemu hii ya 14 tutazungumzia ni jinsi gani ya kumshughulikia mtu akusemaye vibaya au mwenye roho mbaya. Mwanadamu sikia, kwanza la kutambua mtu mwenye roho mbaya ana majina mengi na anazo sifa nyingi zinazomtambulisha na anapatikana katika nyanja nyingi ya maisha. Wao wana sifa kubwa ya kuzungumzia watu na kulaumu wengine kuwa wana makosa. Hupenda kuua ujasiri wako, hasa kwa kukulaumu hata kwa matendo ambayo hujayafanya au uliyafanya lakini ilikuwa si kwa nia mbaya. Watu hao hupenda kubadili habari njema hasa iliyokuwa yako kuwa wewe ni mbaya, na hubadilisha mtazamo wako. Mara nyingi husababisha wewe uwe na msongo wa mawazo na hali yako ya afya inaweza kuwa mbaya. Mwanadamu sikia, watu wa jinsi hii hufanya maisha yako kuwa ya mashaka na upweke. Kushughulikia watu wa jinsi hii huwa ni ngumu sana, hasa wale wenye tabia ya kulaumu, kusambaza lawama kwa jamii, ndugu ama rafiki zako. Ikitokea jambo baya likatokea katika jamii ama mzunguko mlionao, mara nyingi kuelekeza kwa wengine ili wao wasionekane wabaya kwa kusukuma lawama kwa wengine. Mwanadamu sikia, ushauri mzuri ni kuwapuuza na kuwaondoa kabisa katika mzunguko wa maisha yako. Sio rahisi kuwatambua watu wenye tabia mbaya kirahisi, kwa kuwa wanakuja katika kila aina ya maisha ya binadamu. Nitakueleza sifa chache zinazomtambulisha mtu mwenye roho mbaya na baadaye nitakuonyesha njia ya kuepukana nao. Tuishie hapo katika sehemu ya 14 na tukutane katika sehemu ya 15. Mimi msimuliaji wako niite Mr. Come.